Kwa majina naitwa Tausi Huseni Mlipuka, ni community facilitator ama unaweza ukasema mwezeshaji jamii wa kijiji cha Mang'ula B. Kwanza nishukuru mradi wa REGROW kutuona sisi wanakijiji wa Mang'ula B kwa namna moja ama nyingine. Ni fursa kubwa sana ambapo kuna vijiji vimekosa hii fursa, lakini kwa upande wetu sisi kama kijiji cha Mang'ula B tumeweza kumulikwa na mradi wa REGROW. Tukianza na idadi ya wanachama, kwetu sisi tulikuwa wanachama tulioanza kwenye mfumo wa Kokoba tulikuwa wachache sana, lakini sasa hivi kwa kuangalia tathmini tupo 381 ambapo wanawake ni 208 na wanaume ni 100. Kwa namna moja ama nyingine, kuanza tu tulianza na uoga. Watu wengi walikuwa wanaambiwa kwamba inawezekana huu mfumo ni kama ule mifumo ambayo tulioizoea inakuja inachota fedha then baadaye inaondoka. Lakini kwa kuona matunda ambayo mradi wa REGROW unaendelea kutupatia, kila mtu anatamani kuguswa kwa namna tofauti, na sasa hivi kila mmoja anatamani kujiunga na kikundi. Yaani mtu anakumbuka shuka wakati kumekucha, yaani mtu anatamani aingie kwenye kikundi afu kikundi kinaruhusu watu 30. Ni changamoto ambayo pia imeweza kufanyaje kuipata jamii yetu kwamba wanatamani kujiunga afu wenzao sasa hivi tumefanyaje, tumekamilika. Lakini pia kwenye mfumo huu wa Kokoba tulianza tukiwa hatuna kitu, lakini sasa hivi kama kijiji cha Mang'ula B tuna mtaji wa milioni 158 na kitu. Yaani tuna mtaji wa milioni 158,274,800. Ikiwa tulianza kwa kupata elimu na kuanza kuweka hisa kidogo kidogo. Ni jambo zuri sana. Kuna wengine kijiji hakina hii fedha, lakini sisi kama kijiji na sio SACCOS na sio nini, tumefikia hili lengo la kufikia milioni 158,274,800. Ni jambo zuri ambapo hisa ni 1,137,750,000 na jamii ni milioni 10,025,000 na mapato ni milioni 10,499,800, tukiwa tulianza hatuna kitu. Na unaweza ukajiuliza kwa nini jamii imeshuka na mapato mengine yameshuka. Ni kwa sababu kila unavomaliza mzunguko tunakuwa tunagawana faida na kile kilichobakia kwenye jamii. Ndio maana unaona hii mifuko mingine imepungua, lakini mfuko wa hisa unaendelea kufanyeje? Kukua. Lakini pia sisi kama kijiji cha Mang'ula B tulifanikiwa kupata fedha mbegu ambayo ni kiasi cha milioni 154,013,600. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ukijumlisha unakuta tuna milioni 200 na kitu kama kijiji cha Mang'ula B ambapo tunazidhibiti sisi. Lakini pia tumefanikiwa kutoa mikopo ambayo yenye thamani ya milioni 286. Hapa tunazungumzia hii mikopo, unaweza ukaona mikopo imezidi sana, ni kwa sababu kuna jamii huwa tunakopeshana, lakini pia na hisa tunakopeshana. Ndio maana imefikia wanakopa wanarejesha, wanakopa wanarejesha. Ndio maana imefikia kiasi hiki. Lakini pia tumefanikiwa kutoa marejesho ya milioni 134,961,600. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kwa kupitia mradi wa REGROW tumefanikiwa kupata fedha za miradi. Kijiji cha Mang'ula B tuna vikundi 15, lakini tumefanikiwa kupata fedha za miradi ambayo ni milioni 224,751,856. Ni hela nyingi sana ambayo kila kikundi inafanya miradi tofauti tofauti. Ukiangalia kwenye vikundi vyangu hapa tu vichache, kuna kikundi cha Jokamoni ambacho chenyewe kinafanya mradi wa nyuki, lakini pia kuna kikundi cha Uvumilivu kinafanya mradi wa mapambo, na kuna kikundi cha Kilimo Upendo wao wanafanya mradi wa mpunga, kilimo cha mpunga. Hii ni vibaazi, lakini kuna vikundi vinalima miwa, kuna vikundi pia vinafuga nyuki tofauti na hapa, lakini kuna vikundi pia vinafuga kuku. Kwa hiyo hii hela tunaamini na tunakuahidi mratibu kwamba itafanya kazi vizuri sana na utaona matunda. Tukilima utaona matunda, japokuwa hali ya hewa sio rafiki, tunaamini kwa ile mafunzo tuliyoyapata tunaweza tukafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Mafanikio ni makubwa yametuletea huu mradi, mafanikio makubwa sana kwa mmoja mmoja na kikundi, ni mafanikio makubwa. Hiyo elimu tu ya kilimo yani ni kubwa sana kwa sisi wakulima. Mwanzo tulikuwa tuna mwaga holela tu, lakini sasa hivi tunalima vizuri, na hata tukienda kuangalia shamba liko mbali, yani mtapenda mpunga umekaa kimstari kabisa na mpunga mzuri.
Sisi hatuna kubwa la kuzungumza kwao, lakini tunawashukuru kwa kutuona na kutupa hizi fursa, na tunawaahidi hatutowaangusha.
Tutazidi kupambana na kutanua wigo zaidi ya hapa, na hata sehemu nyingine ambazo hawajafika kupitia haya yote nafikiri wataona, watajifunza na wenyewe watafurahia wafikiwe na hii miradi ambayo imefika katika kijiji chetu.
Kwa majina naitwa Neema Bahati Mabiki, natokea kikundi cha Uvumilivu Mang'ola B. Mimi ni VGS. Kwanza ningependa kuwashukuru REGROW kwa kutupa mafunzo ya askari wanyamapori wa vijiji. Tumepata mafunzo vizuri katika chuo cha Likuyu Sekamaganga. Pia tumejifunza mambo mengi, mbinu mbalimbali za kufukuza wanyamapori wakali na waharibifu. Baadhi ya watu tushafundisha, lakini hivi karibuni tulikuwa tuna mkutano wa kuelimisha jamii yote kwa ujumla. Pia tunaishukuru REGROW imetuwezesha vijana ambao tulikuwa tupo tu nyumbani, imetuwezesha kwamba sasa hivi tuwe busy na kazi. Kwa mfano sisi VGS wa hapa tunafanya kazi na TANAPA kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo imetufanya tuwe busy na kazi kuliko kuwa tu nyumbani. Awali nilikuwa naishi nyumbani, lakini REGROW imeniwezesha kiasi kwamba sasa hivi naishi sehemu tofauti na nyumbani, nimepanga, najitegemea mwenyewe. Pia mafunzo niliyopata Likuyu Sekamaganga ya askari wanyamapori wa vijiji yamenifunza mambo mengi. Najua mbinu za kumfukuza tembo na wanyama wengine waharibifu.
Kwa jina naitwa Evarista John, ukipenda unaweza ukaniita Mama Rozi. Niko hapa nina miaka kama 10, lakini hali yangu ya huko nyuma ilikuwa sio nzuri kiuchumi. Lakini baada ya kuja mradi huu wa REGROW, nashukuru Mungu. Ulizi walituletea pesa, tukakopa mmoja mmoja kwenye kikundi, na baada ya kukopa nikafanya mabadiliko kwenye kibanda changu kama mnavyoona. Kwa kweli nilikuwa na mabati chakavu, nikatoa nikanunua mapya na kuweka, na hapo nikanunua friji na blender. Sasa hivi unaweza ukapata juisi ya baridi na ukapata soda za baridi. Bado napika maandazi kama mnavyoyaona, chapati. Kwa kweli uchumi wangu umepanda. Uchumi umepanda kwa 90%. Nashukuru Mungu, mradi wetu wa REGROW kwa kweli wametuona wamama wajane. Tunashukuru kwa kweli.
Kwa majina matatu naitwa Mwanaamina Saidi Mkalimoto, ni mwanakikundi cha Usia wa Baba. Mwanangu amefadhiliwa kutokana na REGROW. Amemaliza shule mwaka 2020, lakini nilishindwa kumpeleka chuo. Kwa hiyo ufadhili ulivyotokeza mwaka juzi, jina la mwanangu likafanikisha. Nashukuru ameenda kutokana na ada, michango yote. Kwa kweli nilipata changamoto awamu ya kwanza ile kumpeleka. Mpaka baada walipojiandaa wakaanza kunishughulikia ada, michango yote. Kwa hiyo yani nasema sina cha kuwapa REGROW, nasema asanteni sana. Kwa sababu ni changamoto kubwa. Mtoto urithi wake ni elimu. Na elimu mimi nimemwishia form 4 tu, kuendeleza nimeshindwa. Kwa hiyo amefadhiliwa, anasoma miaka 3. Yuko chuo cha Dar es Salaam. Pia nawashukuru. Na mimi mwenyewe pia nimefanikiwa kutokana na REGROW. Nilikuwa sijajua wapi Serengeti, lakini nimefika kutokana na utalii. Nilikuwa sijui Manyara, sijui Mto wa Mbu, sijui wapi, nilikuwa sijui. Lakini kutokana na ufadhili wa REGROW nimefanikiwa kwenda huko kote. Niliishia tu Morogoro, lakini huko mikoa mingine yote nilikuwa sijawahi fika. Lakini ninashukuru nimefika kutokana na nini? Na REGROW. Nawapenda sana, hasa hususani kutokana na TANAPA mpaka REGROW wenyewe. Na pia mimi mwenyewe nimefanikiwa kutokana, nilikuwa nakopa vikoba 300,000, lakini sasa hivi nakopa hadi 1,200,000. Na pia nimefanikisha na genge langu kubwa, genge duka, kutokana na nini? Na REGROW. Nitatumikia, nitautunza msitu vizuri, nitahakikisha rasilimali zote zikafanya nini, tukaziendeleza hadi vizazi vijavyo vikaona. Kwa ajili ya kushukuru nasema asante sana. Tunawapenda, tuendelezeni kwa sababu wamama ni wanyonge sana.
Lakini REGROW wanatuinua.
Kwa majina naitwa Gisbert Alois Mchungaledi, natoka katika kikundi kinachoitwa Kilimo Upendo. Sisi tunashughulikia mradi wa kilimo cha mpunga. Kwa sasa tuna heka 10 za shamba ambazo tumeanza sasa kazi ya kulima. Na swala la mpunga sisi kwetu ndio tulilolichagua. Mpunga unatupa faida katika kikundi. Tunaishukuru REGROW kupitia mradi huu wa kilimo tumefaidika sana, kwa sababu nyuma ya REGROW tulikuwa tunalima kiasi kidogo tu cha hekari, lakini vile vile tulikuwa tunalima kiholela. Lakini REGROW tunawashukuru kwa kutupatia elimu ya namna ya kulima kitaalamu ili tuweze kupata tija zaidi.
Hapa ni Mang'ula B na hivi ni vikundi mbalimbali ambavyo vinajishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo zimetokana na mradi wa REGROW, na mradi huu umekuja kuwawezesha wananchi kwenye ukanda huu kunufaika na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya, lakini pia kuendelea kuifanya eneo hili kuendelea kuwavutia watalii wengi. Kwa miradi inaenda mingi, lakini miradi hii haisaidii tu hifadhi, lakini hata wananchi wanaozunguka kwenye maeneo haya. Na umesikia vikundi hivi vikiwa na mamilioni ya pesa ambayo wameyatengeneza kupitia uwezeshaji kutoka REGROW, lakini pia na wao wakiwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Umeweza kujishuhudia pia bidhaa mbalimbali ambazo wanazitengeneza ambazo soko linahitaji. Mathalani asali. Umeona kuna mashamba ya mpunga watu wanalima kwa kiasi kikubwa. Wapo watu wengine pia ambao wamejifunza jinsi ya kudili na wanyama hatari ambao wanaharibu mazao. Uharibifu haupo tena. Lakini vijana hao ambao wamepata mafunzo haya almaarufu kama VGS, na wao pia wanapata shughuli mbalimbali kwenye hifadhi zetu. Hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na REGROW, lakini pia si uwekezaji wa kutoa pesa tu, la hasha, lakini pia na elimu ya kuweza kufanya kilimo ambacho au shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zimekuwa zikiongeza tija kwa wananchi hao ambao wamezunguka hifadhi hii ambayo iko hapa. Endelea kufuatilia kupitia hapa Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla kuweza kuendelea kupata mambo mbalimbali ambayo tunakuletea kutoka ukanda huu wa kusini kuhusiana na miradi ambayo inafanywa na REGROW katika kuhakikisha kwamba wanaozunguka hifadhi nao wananufaika na matunda yanayotokana na eneo na wao kuwa sehemu ya wahifadhi. Mimi ni Orest Kawau kutoka Mang'ula B. Bwana, Morogoro ndani ndani huku.